Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima hilo lijulikane na lazima hiyo iweze kueleweka kwamba kuna wakati watu wanasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, ni sawa, lakini pia Mungu ni Mungu wa wale wampendao na kumtafuta kwa bidii. Na ndio maana ikifika katika wakati wa mahitaji zaidi watatazamwa wale waliomkiri yeye na wenye kumpenda yeye na kumtafuta yeye kwa bidii. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kila kilicho na mwili kinastahili kuishi kwa yeye, kinastahili kula pengine kwa yeye, lakini kuna vitu ambavyo havitaweza kuvipata sawa na yule aliyemkiri yeye na kukaa ndani ya wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba kuwa safi na kuepukana na uovu. Kuwa safi na kuepukana na uovu, kama jinsi ambavyo nimesema katika kipengele hicho cha kwanza. Kuwa safi na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima lieleweke hivyo. Sasa ni nini ambacho kitakufanya wewe uwe na kibali kikubwa kwa Mungu? Hilo lazima ulijue mpendwa. Ni kitu gani ambacho kitakufanya wewe uwe na kibali kikubwa kwa Mungu? Ni kuwa safi na kuepukana na uovu. Hilo ndo jambo la msingi sana. Kuwa safi na kuepukana na uovu. Tusome kitabu cha Zaburi ya 51 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi ya 51, ile sura ya 51 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Tuone nini ambacho Daudi anakiongea hapo kwa habari ya kuwa safi na kuepukana na uovu. Hii ndio njia mojawapo ya wewe ya kukufanya wewe kuwa na kibali kikubwa zaidi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tazama jinsi ambavyo Daudi anatuambia katika kitabu hicho cha Zaburi ile sura ya 51 na mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Biblia takatifu inasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yangu. Lazima uenende kwa namna hii ili kutafuta kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa pili Biblia inasema kwamba unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Na dhambi yangu i mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inafanyika ukuta, inafanyika kizuizi cha kukufanya wewe ushindwe kuweza kufanikiwa. Lakini tazama ule mstari wa 4 inasema, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Yatupasa kunena kwa habari ya toba ili tuwe safi. Haleluya. Yatupasa kuwa safi. Sasa ni jambo gani ambalo litamfanya Mungu asitusikie kabisa? Ni sisi kuwa waovu. Ni sisi kuwa na dhambi. Hiyo itatutenganisha kabisa na itatufanya sisi kukosa kibali mbele za Mungu. Sasa ili wewe ukose kibali mbele za Bwana, fanya dhambi. Si unaimba mapambio? Si unarukaruka kanisani? Tenda dhambi alafu utaona nini kitatokea. Upako wote hakuna, mbwembwe zote hakuna, utabaki mkavu. Otherwise utaanza kutuambia habari za maisha yako tu, sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kutuhadithia hadithi za sungura na fisi ambazo hazina faida kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu. Tunahitaji kujengwa na neno la Bwana lililoshiba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kile kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ya kwanza na mstari wa 15 hadi wa 20. Biblia inasema kwamba nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yenu imejaa damu. Tazama jinsi anavyosema Mungu. Anasema nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha uso wangu nisiwaone. Kwa nini? Naam, muombapo maombi mengi, watu wanaomba isha bababa ikakakaka, wanaomba ndio. Anasema muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Manake dhambi, unajisi, kuna vitu vimefanyika vibaya, tumekuwa wauaji pengine kwa namna ya kuiua mioyo ya watu wasimtambue Yesu aliye hai.
Maanake ni kwamba ni sawa na kuangamiza kwa kumwaga damu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mstari ule wa 16, Biblia inasema, jiosheni jitakaseni sasa ili muweze kuwa na kibali machoni pa Mungu. Jiosheni jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Bwana anasema kwa kinywa cha Isaya, acheni kutenda mabaya ili tupate kibali kwa Bwana. Anasema tuache kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kutenda mabaya, tuache kabisa kutenda mabaya. Tazama ule mstari wa 17, Biblia inasema kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpateni yatima haki yake, mteteni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndiko kutenda vyema sasa ambako alipaswa pengine Kaini kuweza kutenda. Ndio maana Mungu akamwambia, je, ukitenda vyema hautapata kibali? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutazame huo mstari wa 18. Biblia inasema kwamba haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunapaswa kuoshwa au kujitenga na uovu, kuwa mbali na mabaya na dhambi, kuwa safi na kuepukana na uovu, ndipo kibali cha Mungu kwetu kitakapokuwa kikubwa na kuzidi zaidi. Sasa vinginevyo au nje na hapo, maana yake ni kwamba hatuwezi tukawa na kibali mpendwa. Hicho ni kitu ambacho hakipo kabisa. Hatuwezi tukawa na kibali, hakuna, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe, haiwezekani kamwe. Tazama ule mstari wa 19. Biblia inasema kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tazama mstari ule wa 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo tunapaswa sisi kuweza kujitenga kabisa na uovu, yaani hiyo ni lazima. Ndugu mpendwa, wacha tu nikwambie wazi ya kwamba ikiwa wewe unajihusisha na dhambi, uongo, yani mambo yote ambayo yanaleta kujumuisha neno dhambi, aisee, huna kibali kwa Mungu. Hilo tu nikwambie, hauna kibali kwa Mungu kamwe. Yaani kwa hapo tusibembelezane jamani, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kushauriana, lakini kwa hapo samahani kabisa, yaani ni kitu ambacho haiwezekani, ni kitu ambacho hakipo. Hilo acha niseme wazi, na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakuondoa wewe kuwa na kibali kwa Mungu, inakuondoa kabisa, inakufanya usiwe na kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiwe na kibali kabisa kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Hilo lazima lieleweke ndugu mpendwa, lazima hilo liweze kueleweka na lazima hilo uweze kulifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hilo lazima uweze kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa ya kwamba ni jambo gani ambalo linapaswa kuwepo, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuwepo kwako ili kiweze kutengeneza kibali. Je, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafahamu? Maana yake ni kwamba lazima uwe safi na kuepukana na uovu. Hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba kibali cha Mungu kinashika nafasi ndani yako, unapata kibali kikubwa sana. Lakini tukisoma pia kile kitabu cha Warumi ile sura ya 6, Warumi sura ya 6 na mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Tukisoma hapo tutapata jambo zuri sana ambalo linaweza likatufundisha pia. Biblia inasema lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Na mwisho wake ni uzima wa milele. Maanake tutapata kibali cha kuwa na uzima wa milele endapo tu tutakuwa safi na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama ule mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa, kumbe ninapokuwa na kibali, maana yake ni kwamba uzima wa milele lazima uwe kwangu, amani lazima iwe kwangu. Lakini nje na hapo kuna vitu nitavikosa kwa sababu ya mimi kukosa kibali machoni pa Bwana. Kuna vitu nitavikosa kwa sababu ya mimi kukosa kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kulijua mpendwa.
Hilo ni jambo ambalo unapaswa kuweza kulitambua ndugu mpendwa. Ni jambo ambalo ni amini na hakika kabisa. Yaani hili liko wazi. Kama, nisikilize kwa makini, kama unatenda dhambi kamwe huna kibali kwa Bwana. Na kama dhambi imeanza kwako na umeanza kufanya dhambi, acha haraka sana, vinginevyo utakosa kibali machoni pa Mungu. Hakuna mtu ambaye atakuletea hicho kibali isipokuwa ni wewe kujikana na kuepukana na uovu ili kibali cha Mungu kikuangukie. Otherwise unafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi bure kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo mpendo ambalo liko wazi kabisa. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Haleluya. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 22, Mithali sura ya 22 na mstari ule wa 8. Biblia inazungumza wazi kabisa ikisema, yeye apandaye uovu atavuna msiba, na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Tazama, yeye apandaye uovu, manake apandaye mbegu ya uovu atavuna msiba. Matatizo yanatukuta mbalimbali, yamkini yawezekana pia mengine yanasababishwa na uovu tulio nao, mengine yanasababishwa na dhambi tunazozifanya. Unajua, sio kila kitu kinakuja kwa sababu Mungu ameachilia akiwe hivyo. Kuna vitu sometimes vinakuja kwa sisi wenyewe kuvisababisha au kuvifungulia mlango viweze kuja. Hasa tazama, andiko linasema yeye apandaye uovu atavuna msiba. Hebu tazama, kumbe uovu unasababisha msiba, uovu unasababisha laana, unasababisha mauti. Maana yake ni kwamba tayari unatuondoa pia katika kuwa na kibali mbele za Bwana. Unatuondoa pia sisi katika kuwa na kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima utambue kwamba uovu hautaki, uovu ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 na mstari wa 7 mpaka wa 9, utaona kuna jambo zuri sana linaongelewa hapo. Wagalatia ile sura ya 6 na mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inazungumza wazi kabisa ikisema, msidanganyike, Mungu hadhihaikiwi. Mungu hadhihaikiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Unaona sasa, anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, atavuna uharibifu. Lakini bado anasema bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele, atavuna uzima wa milele. Kwa hivyo ni jambo ambalo unapaswa kulijua ya kwamba kumbe nikipanda katika namna ya uharibifu nitavuna mambo ambayo ni mabaya sana. Maana yake ni kwamba kwanza nitakosa kibali cha kuwa na uzima wa milele, nitakosa kibali cha kuwa na ulinzi kamilifu utokao kwa Mungu, nitakosa kibali hata cha maombi yangu ninapoomba. Mungu anasema muombapo maombi mengi sitasikia, kwa maana mikono yenu imejaa damu. Tulisoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari kuanzia ule wa 15 mpaka wa 20, tukaona ni nini kinachozungumziwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukiamua kurejea kwenye kile kitabu cha Isaya 1 na mstari ule wa 15 mpaka 20, utaona mstari wa 15 anasema mwaomba maombi mengi ni sawa na bure kabisa, kwa sababu mikono yetu imejaa damu, au mikono yenu imejaa damu. Maanake ni kwamba dhambi inaweza ikakuondolea kibali na Mungu asikusikie. Ndio unaomba, yani sio kwamba asikii, maana yake hatokujali, hatohangaika na wewe. Hiyo ina tafsiri ya kwamba hakusikii, ni sawa na vile hakusikii. Anasikia unachokiomba, lakini huna kibali kwa sababu ya dhambi na makosa ambayo unayafanya kwake au unayafanya mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo ndugu mpendo unapaswa kuweza kulielewa. Lakini tazama mstari wa 9 unasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusipozimia roho. Tusichoke katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke katika kutenda mema. Anasema maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo mambo ambayo yatakupa wewe kibali mbele za Mungu, jambo la kwanza ni wewe kuweza kukaa mbali na uovu. Ni wewe kuweza kukaa mbali na uovu. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza, kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inazungumza wazi kabisa ikisema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona kwamba kuna namna ambavyo Ayubu tunapata tafsiri nzuri na kujifunza pale ya kwamba ni mtu aliyekuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja pia aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hii ndio siri kubwa ya kumfanya Ayubu awe na mafanikio makubwa. Ayubu awe connected wakati wote na Mungu. Ayubu awe na connection nzuri na Mungu. Kwa hivyo hili lazima ulitambue mpendo, ya kwamba ninapokaa mbali na dhambi, maana yake ni kwamba najitengenezea mimi kuwa na kibali kikubwa zaidi kwa Mungu. Yaani kibali kinaongezeka zaidi. Kwa hivyo ni haraka na ni virahisi kuinuliwa kwa sababu kibali chako ni kikubwa sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo mpendo ambalo unapaswa kuweza kulielewa zaidi na kuweza kulifahamu. Haleluya, haleluya. Hebu tutazame pia kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 3 mpaka wa 5. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Biblia inasema kwamba maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Mstari ule mstari wa 4 anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Maana yake ni kwamba usitende dhambi au uweze kuishinda dhambi katika mwili wako na katika nyanja tofauti tofauti za maisha yako. Mstari wa 5, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu, bali ni katika namna ya utakatifu. Ndicho kinachomaanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza wazi, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo unapaswa kuweza kulielewa zaidi, ndugu mpendwa. Haleluya. Ni jambo ambalo unapaswa kulielewa vizuri kabisa. Naam, twende jambo la pili. Jambo la pili mpendwa. Jambo la pili ni kitu gani ambacho kitakufanya wewe kuwa na kibali kwa Mungu? Jambo la pili, kumkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Kumkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Najua hichi ni kitu ambacho kinampa Mungu nafasi zaidi ya kuweza kutawala maisha yako na kuweza kuwa karibu na wewe zaidi. Watu wengi wanapuuzia sana kwa swala la kumkiri Yesu. Unapomkiri Yesu inatengeneza jambo zuri sana, kubwa sana, na kuweza kuweka jambo zuri katika maisha yako, katika maisha yako. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wako, hili ni jambo pia ambalo linasababisha namna nzuri sana ya wewe kuweza kuwa na kibali kikubwa kwa Mungu, na ni jambo ambalo linatengeneza kibali kizuri sana mbele za Bwana, kwa sababu anasema ukinikiri mimi mbele ya watu, nami nitakukiri mbele ya malaika na mbele ya Baba yangu. Yesu anaongea huyo. Kwa hivyo kuna namna ambavyo unaweza ukawa na kibali na ukajulikana na kufahamika kwa namna ya ajabu katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu tu wewe umemkiri Yesu ndani ya moyo wako na kumfanya kuwa Mwokozi wa maisha yako. Unapomkiri ndani yako, maana yake ni kwamba yeye naye anakusogeza karibu zaidi upande wake, na yeye anakusogelea zaidi upande wako. Maana yake unafanyika kuwa na kibali kikubwa zaidi katika ufalme wa mbinguni na hata katika ulimwengu huu. Unakuwa na kibali kizuri sana kwa watu na kwa namna ya sehemu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10, sura ya 10. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Kuna jambo zuri sana tutaliona pale. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Hebu fungua tu Biblia yako mpendwa, tuweze kusoma hapo kwa pamoja. Kuna jambo ambalo natamani nawe uweze kulifahamu katika maandiko hayo. Biblia inasema kwamba mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hivyo tu. Anasema tena, nitarudia, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Utapata kibali kikubwa zaidi.
Tazama ule mstari wa 10. Biblia inasema kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Unapata kibali cha wokovu, unapata kibali cha kuhesabiwa haki kwa sababu ya kumkiri na kumwamini ndani ya moyo wako, kwa sababu ya kumkiri kwa kinywa chako na kumwamini kwa moyo wako. Kwa hivyo hii inasababisha jambo kubwa sana la wewe kuwa na kibali kikubwa zaidi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hatua ya pili. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Luka ile sura ya 12 na mstari wa 8 mpaka wa 9. Kitabu cha Luka ile sura ya 12 na mstari wa 8 hadi wa 9, kuna jambo zuri sana tutajifunza pale. Biblia inasema wazi ya kwamba nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Narudia tena mstari wa 8. Nami nawaambia, Yesu anaongea, nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Mstari ule wa 9, mstari wa 9 unasema kwamba na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Maanake ni kwamba kuna namna ambavyo unakataliwa kwa sababu ya kuto kumkiri Yesu. Kwa hiyo kwa kumkiri Yesu kwa kinywa chako inatengeneza kibali kikubwa sana mpendo, kwa sababu ukimkiri kuna namna anakusogelea, kuna namna anakuwa karibu na wewe. Lakini unapomkana maanake ni kwamba kuna namna ambavyo anakupushi mbali, anakusogeza mbali. Haleluya. Naamini kabisa kuna mtu ameanza kunielewa hapa. Naamini kuna mtu ambaye ameanza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima utambue ya kwamba kumbe kuna jinsi au kuna namna ambavyo ninapaswa mimi kuweza kumkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wangu ili kuongeza zaidi ukaribu na kuongeza zaidi connection mimi na yeye, au kuweza kupata kibali mimi kwake, au kuweza kupata kibali katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hilo niweze kulitambua, na lazima hilo uweze pia kulitambua ya kwamba kumbe kwa kumkiri Yesu inatengeneza kibali, kwa kumkana inaondoa kibali. Mstari wa 9 anasema, na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Unaona sasa jambo la ajabu. Kumbe kumkiri Yesu kunasababisha kibali, kumkana pia kunaondoa kibali. Na ndio maana kuna watu ambao wanaimba mapambio lakini moyoni wamemkana Yesu, yaani hawajawahi kumkiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawahi kumkiri Yesu. Haleluya, haleluya. Hilo lazima uweze kulitambua ndugu mpendo. Lakini pia tukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya pili mstari wa 22 hadi wa 23. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili na mstari wa 22 hadi mstari ule wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda tu haraka ili uweze kunielewa juu ya hiki ambacho nimekuletea leo, jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Huo ndio ujumbe wetu ambao tuko nao ndugu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Nitasoma kitabu hicho cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na mstari wa 22 hadi wa 23. Hilo liko wazi kabisa, na ndio maana andiko hilo linatupa namna ya kufahamu hilo andiko la waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili na mstari wa 22 hadi 23. Biblia inasema ya kwamba ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ulizo hapo. Biblia inasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Anasema huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Huyo ndio mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Ili niweze kupata kibali kizuri lazima niweze kumkiri Yesu. Hilo ni jambo kubwa sana. Yawezekana mambo mengine yakawa vizuri, lakini swala la kumkana Yesu aise ni kukosa kibali, kwa sababu kwa kumkiri yeye tunapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumkiri yeye tunapata kibali. Haleluya. Hilo liko wazi kabisa. Tazama kile huo mstari wa 23. Biblia inasema kila amkanaye mwana hanaye Baba, Amkirie mwana anaye Baba pia. Anayemkana mwana hana Baba, na anayemkiri mwana anaye Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe kuna namna ambavyo ili mimi niwe connected na Mungu na niwe na connection nzuri kati ya mimi na Mungu kwa jinsi ya kibali au kwa namna ya kibali, lazima nimkiri Yesu ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 15 pia itatuambia vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Liko wazi pia hapo. Biblia inasema kwamba kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Narudia tena, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 15. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo la ushindi na liko wazi na zuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ndugu mpendwa uweze kutambua ya kwamba kuna vitu ambavyo vinakufanya wewe kuwa na kibali, lakini pia kuna vitu ambavyo vinakukoseshea wewe au vinakufanya wewe kutokuwa na kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tukaangalie jambo la tatu au kitu cha tatu ambacho kitakufanya wewe uwe na kibali. Kumbuka ujumbe wetu tunasema jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuna wakati tunakosa kibali kwa sababu hatuyafanyi mapenzi yake. Hatuyafanyi yale ambayo Mungu anatutaka tufanye. Hatuenendi vile Mungu anavyotuagiza tuenende. Hatutendi vile Mungu anavyotutaka tutende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokuyafanya mapenzi ya Mungu pia inaondoa kibali kati yako na Mungu, au inakiondoa kibali chako kwa Mungu. Hiyo pia ni moja ya kukiondoa kibali, lakini pia kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu inaleta kibali cha Mungu kwako, au inatengeneza kibali kati yako na Mungu. Tena ni kibali kikubwa na kibali chenye uwezo zaidi, na kibali ambacho kinaweza kikakutambulisha kwa watu na kuonekana ya kuwa ni mtu wa tofauti katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na mambo ya kupigizana kelele watu wa Mungu. Ifike wakati tuzungumze ukweli ya kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa tu, hiyo ni lazima uwe navyo ili kutengeneza kibali. Haleluya. Mimi mtumishi wa Mungu siwezi nikasema ya kwamba njoo ni kuconnect kwa Mungu na kibali kwa kupitia mimi utapata tu. No. Mungu anachotazama usafi wako, anachotazama unayatenda mapenzi ya Mungu, anachotazama wewe uko sawasawa, umemkiri Yesu ndani yako. Hicho ndo kinajumuisha kuleta kibali. Maanake ni kwamba ikiwa nataka kukutengenezea kibali kwa Mungu, itimisi kwamba lazima nikufundishe hatua hizi, nikupe kwanza hatua hizi, nikwambie kuwa safi na epukana na uovu, acha dhambi, kaa nazo mbali kabisa. Na jambo jingine lazima nikwambie ya kwamba unachotakiwa kufanya au kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, mkiri Yesu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako mkiri Yesu. Na jambo jingine la tatu maana yake ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo utakapokuwa na kibali. Hapo utakuwa nimekutengenezea kibali mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa nimekutengenezea kibali kizuri kabisa kabisa. Haleluya. Kwa hivyo jambo la tatu, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tusome kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 21. Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 21. Kuna jambo zuri ambalo mpendwa utakwenda kuliona hapo. Je, Yesu anazungumza nini kwa kipindi ambacho alikuwa akisema na wanafunzi wake pamoja na makutano wengine pia? Na leo hii anasema nasi kwa kupitia andiko hili na alama hii aliyoiacha, akisema nasi vile ambavyo Mathayo alituandikia kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba nasi tujifunze jambo kwa namna gani tunaweza tukawa na kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 21. Biblia inasema kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila aniambiaye Bwana, Bwana, manake anayeniita Bwana, Bwana, si kila mtu anayesema Bwana, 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 Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni au ndiye atakayepata kibali. No, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna namna mtu anapokuwa anayafanya mapenzi ya Mungu ndivyo anavyopata kibali katika ufalme wa mbinguni. Yawezekana ni kibali cha kuingia ufalme wa mbinguni, kibali kwenye biashara yako, kibali kwenye huduma yako, kibali kwenye ndoa yako, kibali kwenye hatua zako, kibali katika sekta mbalimbali na nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba kumbe si kila mtu anayeita Bwana Bwana au aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia ufalme wa mbinguni. Kwa tafsiri nyingine ndiye atakaye pata kibali kwangu, isipokuwa ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Huyo ndiye atakayekuwa na kibali ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye atakayekuwa na kibali ndani yake. Lakini pia tukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 9 na mstari wa 31, sura ya 9 na mstari ule wa 31, tutaona pia hapo ni kitu gani kinachoongelewa. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Anasema bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Biblia inazungumza kabisa wazi, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, hawasikii wenye dhambi. Kwa maana nyingine hataki kuwasikia wenye dhambi, ila bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya, kumcha Mungu haitoshi, na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Utoshelevu wa wewe kusikilizwa na Mungu ni vile uyatendavyo mapenzi yake, sio kumcha tu, na kuyafanya mapenzi yake atakusikia. Biblia inasema humsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili niwe na kibali kizuri na kikubwa kwa Mungu, yanipasa mimi niweze kuyatenda mapenzi ya Mungu ama kuyafanya mapenzi ya Mungu ipasavyo. Lakini pia tukiangalia kile kitabu cha Marko ile sura ya 3 na mstari wa 35. Marko sura ya 3 na mstari wa 35. Biblia inasema ya kwamba kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Tazama jinsi Yesu anavyosema. Maana ni kwamba huyo ndiye atakayekuwa na kibali, nitamfanya kuwa rafiki, nitamfanya kuwa ndugu, nitamfanya kuwa mtu wa karibu. Ndicho anachomaanisha katika mstari huo. Maana ni kwamba utapata kibali kikubwa sana zaidi ya ndugu, utapata kibali kikubwa zaidi ya mama alivyo na mwana, utapata kibali kikubwa kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima uweze kulitambua na kulielewa mpendo, kwa sababu litakupa faida kubwa sana. Hivyo ndivyo jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Lakini pia tukisoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 10, Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 35 hadi mstari wa 36. Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 hadi wa 36. Biblia inasema kwamba basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu. Basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu. Mstari ule wa 36, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana mnahitaji saburi ili kwamba, kwa maana nyingine, maana mnahitaji uvumilivu ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kuna vitu tutavipata, kuna ahadi za Mungu tutazipata, lakini ni kwa kuyatenda mapenzi yake. Hiyo ni moja ya kutuconnect na Mungu na kutufanya kuwa na kibali kikubwa zaidi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu ambacho kitatufanya sisi kuwa na kibali kikubwa zaidi mbele zake. Lakini pia tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17, Biblia inasema wazi ya kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Havitokani na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Havitokani na Baba. Biblia inasema havitokani na Baba. Haleluya. Kwa hivyo ni nini basi ambacho kinaongelewa zaidi katika andiko hili? Anasema maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bali vyatokana na dunia. Je, nini zaidi kiendelee? Mstari ule wa 17, Biblia inasema kwamba na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo ni zuri sana mpendwa, na ni jambo ambalo ni kuu sana. Unapaswa kuweza kulijua, unapaswa kuweza kulitambua, unapaswa kuweza kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo ni kuu sana na ni jambo ambalo ni muhimu sana, unapaswa kulijua. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zuri kabisa, unapaswa kulielewa. Lakini jambo la nne ambalo litakufanya wewe kuwa na kibali kwa Mungu, jambo la nne, kuzifuata kanuni za Bwana. Kuzifuata kanuni ama sheria vyovyote, kuzifuata kanuni za Bwana ni jambo ambalo litakufanya wewe kuwa na kibali kikubwa sana katika mambo yote mbele za Bwana. Itakufanya kuwa na kibali kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Litakufanya kuwa na kibali kikubwa sana. Kwa hiyo jambo la nne ni kuzifuata kanuni za Bwana, kuzifuata kanuni za Bwana. Naamini kabisa ndugu mpendwa ambaye unanifuatilia kuanzia ile sehemu ya kwanza mpaka sasa katika sehemu hii, naamini kabisa ya kwamba umeanza kunielewa sasa na kuanza kuelewa kitu gani ambacho ninakizungumza na kitu gani ambacho natamani wewe uweze kukipata pia. Naam, kanuni ya nne, kuzifuata kanuni za Bwana, ama hatua ya nne ni kuzifuata kanuni za Bwana. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 12 hadi mstari ule wa 15. Biblia inasema ya kwamba na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako. Maanake ni kwamba hii ni moja ya kukufanya wewe kuwa na kibali kwa Mungu. Mstari wa 13 anasema, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, atakubarikia. Anasema ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Na nafaka zako. Anaendelea kusema ya kwamba, anasema ya kwamba na nafaka zako na divai yako na mafuta yako. Anasema maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako. Yeye ataachilia baraka. Kumbe hii itasababisha kibali cha baraka, kibali cha baraka. Aendelea kusema katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Mstari wa 14, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala anasema hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Mstari wa 15, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana Yesu asifiwe. Atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tazama pia, anasema nitakubariki. Kwa hivyo ataachilia kibali cha baraka, ataachilia kibali cha baraka. Lakini kwanza lazima ufuate kanuni. Maanake ni kwamba lazima kuwa na kanuni za Mungu au kanuni za Bwana ndani yako ambazo ndio zitakutengenezea wewe kibali kwa Mungu cha kubarikiwa, kibali cha kuinuliwa, kibali cha kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima ulitambue mpendwa, na hilo lazima uweze kulielewa, kwa sababu ni jambo ambalo litakuketisha wewe katika kuwa na kibali kizuri zaidi mbele za Bwana. Haleluya. Ukisoma pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma tu ndugu mpendwa hapo ili uweze kuelewa. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Biblia inasema wazi ya kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa pili, Biblia inasema kwamba na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Anasema ule mstari wa 4 ya kwamba utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa 5, tazama jinsi ambavyo kuna faida. Unapotaka kibali kwa Bwana lazima kwanza ushike kanuni zake. Utakapozishika ndipo utakapokiona kibali cha kubarikiwa kwako. Mstari wa 5 anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari ule wa 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Tazama jinsi Mungu ambavyo atakavyokufanyia baada ya kuwa wewe umeshika kanuni ya kukufanyia au kukutengenezea wewe kibali kikubwa mbele zake. Mstari wa 8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mstari ule wa 9, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Mstari wa 10, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Mstari ule wa 11, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika anasema na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, nayo ni mbingu. Anasema kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na anasema na kwa kubarikia kazi ya mikono yako. Hii ni faida, kazi ya mikono, kazi ya mkono wako. Nawe anasema nawe utakopesha mataifa mengi wala hutakopa wewe. Anasema nawe utakopesha mataifa mengi wala hutakopa wewe. Mstari ule wa 13, Biblia inaendelea kutupa namna gani tunaweza tukawa na kibali cha baraka mbele za Bwana. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Anasema utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Anasema mstari wa 14, usipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo, kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Ndivyo Mungu atakavyoachilia kibali kwako na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo sura ya 30 na mstari wa kwanza mpaka wa 9, pia kuna jambo zuri sana ambalo Mungu anataka atufundishe au anatufundisha hapo. Anasema tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoziweka, anasema nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakakokupeleka Bwana Mungu wako. Mstari wa 2, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Tazama mstari ule wa 3, anasema kwamba ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia, atakuhurumia tena, atarejea, anasema atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako. Mstari wa 4, watu wako waliotawanyika wakiwako katika nchi za mbingu za mwisho, anasema za mwisho, kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutoa. Mstari wa 5, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Mstari ule wa 6, Bwana Mungu wako anasema atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Mstari ule wa 7 anasema kwamba na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao, anasema kwamba waliokuwa wakikutesa. Waliokuwa wakikutesa. Anasema Bwana atawatia magonjwa yale na laana zile, lakini ni kwa sababu tu umeshika kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu umeshika kanuni zake. Tazama mstari wa 8, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ni kuagizayo leo. Tazama mstari wa 9, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana anasema atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyofurahi juu ya baba zako. Hili ni jambo ambalo ndugu mpendwa unapaswa kuweza kulitambua. Lakini baada ya hapo twende tukamalizie hatua ya 5, na nitaishia hapo katika hatua ya 5. Twende tukamalizie hatua ya 5. Hatua ya 5 ambayo itakusababisha wewe kuwa na kibali kizuri kwa Mungu ni kuwa na neno la Bwana pamoja na Roho Mtakatifu ndani yako. Kuwa na neno la Bwana pamoja na Roho Mtakatifu ndani yako. Pamoja na Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo hii pia ni moja ya sababu ya wewe kuwa na kibali kikubwa sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na mstari wa 7, Biblia inazungumza wazi kabisa. Inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Maana yake ni kwamba neno la Mungu linakutengenezea kibali kizuri cha wewe kuomba lolote na kutendewa na neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linakuongezea kibali machoni pa Bwana au linakuongezea kibali kwa Mungu. Tukisoma pia Yohana hiyo sura ya 5 na mstari, Yohana Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 24, Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu linafanyika kuwa connector, linakuconnect wewe na Mungu ili uweze kuwa na uzima wa milele. Neno hilo linakuunganisha na Mungu kuwa na uzima wa milele. Lakini pia ile sura ya 8 na mstari wa 51 kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wa 51, Biblia inasema wazi ya kwamba amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele, hataona mauti milele. Maana yake ni kwamba neno la Mungu linakusababishia kuwa na kibali cha uzima, kibali cha kupita kutoka mautini na kuishinda mauti na kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tazama pia kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya 3, Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 15 hadi mstari ule wa 16. Biblia inasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Iweni watu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema ule mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya. Lazima neno la Mungu liwepo ndani yako ili liweze kukusaidia wewe kuwa na kibali kikubwa zaidi. Yohana Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa 12 hadi wa 15. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15. Biblia inasema ya kwamba hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo anasema ya kwamba atawapasha habari yake. Tazama ule mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Mstari wa 15, na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Maana yake huyu ni Roho Mtakatifu. Kumbuka pointi yetu inasema ya kwamba kuwa na neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni moja ya kiungo kinachoku connect wewe kuwa na kibali katika ufalme wa mbinguni au machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukitazama Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia pia inazungumza wazi pale. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema ya kwamba lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, wala anasema wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hata mafumbo ya Mungu. Anatuconnect tuwe na kibali kikubwa zaidi na kuwa msaada kwetu wa kuweza kuyajua yale yaliyo mafumbo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiyoyaweza pia yeye atuwezeshe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu hufanyika kuwa connector, kutuconnect sisi na Mungu na kuwa na kibali kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni moja ya vyanzo vya wewe kuwa na kibali kikubwa kwa Mungu. Kitabu cha Warumi pia, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 13 hadi wa 17, Biblia inasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Mwataka kufa. Anasema bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maanake tunapata kibali cha kuwa wana wa Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neno lake, kwa sababu ya Roho Mtakatifu vile vile. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Tazama mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea roho, anasema hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni connector, na tuconnect sisi na Mungu kuwa na kibali kikubwa zaidi. Mstari wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Aha, mstari ule wa 17, na kama tu watoto, anasema basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo mpendo ambalo natakiwa kuweza kulielewa zaidi. Lakini pia kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 26, Biblia inazungumza wazi ikisema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kusikoweza kutamkwa. Naamini kabisa ndugu mpendwa, umejifunza kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana, mambo mengi umeyapokea. Mimi niseme tu niishie hapo, na jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee zaidi kukutana katika vipindi vingine na mafundisho mengine zaidi yanakuja mengi. Jina la Bwana libarikiwe na nikutakie wakati mwema. Endelea kulitafakari neno hili ya kwamba jinsi ya kupata kibali kwa Mungu ama mbele za Mungu. Kuna namna tunakosa vibali na kuweza kukosa yale ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Mungu akubariki sana, tukutane kwenye vipindi vijavyo. Nami nazidi kukuombea na kukubariki zaidi. Jina la Bwana libarikiwe na nikutakie wakati mwema. Haleluya, haleluya. Mungu azidi kukuinua zaidi na Mungu azidi kukubariki zaidi. Wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, mjulishe na rafiki, mjulishe ndugu, mjulishe jamaa, mjulishe na mtu mwingine zaidi ili mafanikio yapate kuwa yetu sote. Jina la Bwana libarikiwe na nikuache kwa hapa na uendelee zaidi kujifunza mambo mengi na uendelee kuinuliwa zaidi. Mambo mengi yatakuja na kuwa tayari na endelee kujifunza zaidi. Bye bye.
You are holy, oh so holy are you, Lord God Almighty. You are ageless, oh so ageless are you, Lord God Almighty.